Baada ya kubeba zile tuzo mkapiga nazo Kariakoo nyumbani hapo.
Kwanza tumeenjoy, kama mimi nimetokea kuenjoy sana kwa sababu ni jambo ambalo hata mwenyewe anapigania, unajua eh? Yani kwamba kwanza, yani in short kwamba nimeenjoy kwa sababu amefanya jambo kubwa sana kutufurahisha mashabiki zake, maana zile ni za kwetu sisi. Umeona? Mpaka kufanya ile jambo, kupita Kariakoo, kupita wapi, yote mradi kutupa sisi nguvu ya kuendelea kufanyaje, kumshabikia kama blaza. Na kama ulivyoona vurugu ilikuwa kubwa sana, watu wameshindwa kufanya mambo yao. Kwa hiyo ile ilikuwa ni love ya kutosha. Kwa tunashukuru.
Kariakoo watu wengi walikuwa wameenjoy kumwona HARMONIZE amebeba zile tuzo by the way, na alisimamisha Kariakoo. Mwijaku anasema ndo msanii pekee ambaye Kariakoo ameisimamisha. Ni kweli HARMONIZE ndo msanii pekee ambaye Kariakoo aliweza kuisimamisha hapa?
Ni kweli kwa sababu hata mwenyewe umeona, kama ulikuwepo unahisi umeona kutokea airport mpaka tumefika Kariakoo, tumeenda hadi Jangwani, Magomeni, nahisi balaa uliliona. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya yani ni mapenzi ambayo mashabiki walionyesha.
Na wewe ulitegemea kwamba kuna siku HARMONIZE angefanya hivyo kwa mashabiki kwa kujumuika nao maybe?
Kwangu mimi ni jambo ambalo lilikuwa moyoni sana na nilikuwa nalipenda kwa sababu wengi wametudharau sana, wakatuona kama sisi yani ile tunajua, lakini kile kitu kwanza zile tuzo tatu kwa mpigo ni jambo ambalo hata sisi sasa hivi tunaweza tukavimba, tukaingia sehemu tukavimba, kwa sababu ni kitu ambacho tuko tunakipenda sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Zile tuzo maneno amesema mengi mtandaoni, akina Baba Levo crush na nini. Baba Levo crush zile tuzo kwenu nyinyi ile wakati tamaa kama mashabiki wa HARMONIZE?
Haiwezi kutokea kwa sababu kama yeye, kwani alisemaje kwani? Yeye
Alisema kwamba ni tuzo fulani za mchongo hivi HARMONIZE amelipa kupromote zile tuzo.
kama yeye kiupande wake unajua huwezi kumzuia binadamu yote kuongea. Umeelewa ndugu yangu eh? Kama aliongea hivyo kwa nafsi yake, imradi kufanya mambo yani kwanza ajaribu yeye basi kuzinunua tuone kama zimenunuliwa au kama za mchongo, na yeye basi atuonyeshe akazichukue na yeye imradi tuone.
Kama ni tuzo, sio tuzo za mchongo.
Yeye ni maneno yake, ila kwetu sisi ni kitu kikubwa sana na tunakipenda sana.
Diamond alizungumza pale kumpongeza HARMONIZE kwenye uzinduzi wa D Voice. Alizungumza kwa real na kumappreciate si mdogo wake ama mwanae kimziki. Ninyi kama mashabiki wa HARMONIZE mlichukuaje hilo swala Diamond kumpongeza HARMONIZE?
Kila mtu na moyo wake, kama yeye alifurahi hata sisi tumefurahi. Kwa hiyo sisi kama mimi sisi kuongea chochote.
HARMONIZE amesema kwamba Diamond anaonyesha kujitambua kwamba amekuwa sasa hivi, kwamba amejitambua, that's why ameamua ku appreciate.
Wao ni wakubwa mzee. Mimi siwezi kuingilia mambo yao, lakini kama wao wenyewe
Unaona Diamond, kauli ya HARMONIZE kwamba Diamond ameanza kujitambua ni imekaa sawa?
mimi amo siwezi kuingilia sana ndugu yangu. Mimi ninachojua na focus na brother wangu. Kuna ndugu yangu eh? Mimi siwezi kuingilia mambo yao kiukubwa, yani siwezi, yani tuishie tu hapo, labda kama kuna swali lingine unaweza kuniuliza.
Sawa. Wewe unatamani kuona siku moja Diamond na HARMONIZE wako sawa kama zamani, as a brother and the young brother?
Na HARMONIZE ni kitu ambacho kila siku anaongea kwamba anapenda wawe kama, unajua Nigeria jinsi walivyo Nigeria kule ushirikiano na kikubwa ndio kiasi anakiongea iko kitu. Anapenda kiwepo. Umeona? Kwa hiyo kama wao ni wakubwa wakiungana wakifanya mambo yao wanavyojua wao, mradi muziki wetu uendelee, sisi kama mashabiki hatuna tatizo lolote.
Sawa. Uwepo wa Rayvanny na HARMONIZE kiukaribu ule, huhisi kama kuna mmoja huenda akamshusha mwenzake asizungumzie, kwa sababu hawa wawili walikuwa wanapendeza kuwa na tofauti zao? Mashabiki wana comments hivyo na wanadai hivyo. Take yako ni ipi katika hili swala la HARMONIZE na Rayvanny kuungana?
Ni kitu kikubwa kwa sababu kwanza muziki wetu unazidi kusonga mbele.
Unazidi kusonga mbele wakati mabeef ndio atafanya watu wa nje wajue kwamba kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Alikiba.
Kwa mimi kiupande wangu siamini kwenye hilo. Kwa sababu ukiangalia hata HARMONIZE hit song zote anazotoa anatoa peke yake. Wakati wengine mpaka washirikiane.
Nani na nani mpaka washirikiane?
Ni watu wanajua wenyewe mpaka washirikiane wapate hit. Lakini ukiangalia Single Again, kuna nyimbo nyingine hapa Sijalewa, ni hit ambazo zinaenda bila collaboration ya mtu yoyote. Ni yeye mwenyewe anapiga, anapasua miamba. Ni kitu ambacho sisi kwetu kiupande wetu Ni furaha tosha.
Kesho Harmonize ana drop album by the way. Au kwenye album ambayo Harmonize ana drop kesho Visit Bongo, pengine Rayvanny yupo, umesikia kitu. Na ndio maana akaamua kuandaa kama tension fulani hivi maybe
Kiupande wangu sijapata taarifa yoyote. Maana mwenyewe kidogo nipo busy na biashara, bado sijapata, ila nilisikiza tu kiukaribu tu, lakini naona kitu ambacho kinakuja ni cha kutisha sana.
Rayvanny featuring Harmonize au Harmonize featuring Rayvanny.
Hiyo siwezi kutoa comment yoyote mzee wangu, kwa sababu ni kitu ambacho
Itakuwa ni ngoma kali sana eh? Unahisi watasimamisha nchi
yani kwa wawili.
hiyo ngoma yao eh?
Kwa mimi siwezi kujua ndugu yangu.
Lakini umeisikiza ni nzuri.
Ndugu yangu unapenda sana. Mimi sijasikia chochote, sijui.
Lakini itakuwa ni ngoma fulani hivi kama Paranawe au miondoko yao.
Ndugu yangu, ndugu yangu, haya mambo yapo tu, usijali.
Bonge goma.
Yanakuja.
Yaani jiwe.
Mambo yako ya ajabu.
Watu wateta maji mma.
Wewe tulia, vitu vizuri vinakuja.
Kuna watu watatikisika huko walipo.
Wewe tulia tu. Vitu vinakuja mdogo mdogo. Tena kuanzia mwezi wa kwanza ni hatari.
Mwezi wa kwanza wakati Alikiba ametangaza vita ya mawe.
Ya hivi.
Nyimbo Kings Music.
Mwezi huu?
Mwezi huu.
Hiyo sijapata taarifa.
Mfalme ana kijiji chake mfalme.
Sijapata taarifa hiyo, sijui chochote.
Acha bwana.
Kweli ndugu yangu. Sifuategi sana.
Sema ujue ukaribu wa Rayvanny na Harmonize umenoga.
Wale si familia moja.
Harmonize amefungua kwamba alimwomba msamaha Rayvanny kwa kile ambacho alimfanyia zamani. Inasemekana kwamba Harmonize alikuwa alisimamia kesi ya Paula wakati ule na nini ili mwenzake afungwe na nini. Ilikuwa ni rumors hizo tulizisikia wakati huo. Umefurahia kwa mwana Harmonize amemcheki Rayvanny na kuomba bwana yaishe mwanetu tufanye kazi?
Nimefurahi, nimeenjoy, familia imeongezeka. Na sisi tunafurahi kama mashabiki. Kama mimi ni shabiki.
Bwana ni Rayvanny.
Mimi ni shabiki wa Konde Boy.
Na Rayvanny pia.
Yaani
Mshikaji wa Rayvanny, mshikaji wa Harmonize, mshikaji wako pia.
lakini kasa ukaribu wa mimi na Rayvanny sio kivyo. Mimi nipo huku.
Hivi ulimwona Mr Pimbi siku zile?
Nimuona.
Kaja kwenye Nuru nini?
Pale si ndio penyewe. Pale upindui.
Acha bwana.
Pale upindui ndugu yangu.
Sio inawezekana kwingine mashabiki wana njaa.
Njani?
Yaani kwamba wana njaa ila mafanikio ya tuzo nini?
Yeye kwetu ilikuwa furaha kubwa ndugu yangu. Kwa hata kuna kumsikia alisema hivi, hata kama sio shabiki yangu wewe, yani hata uwe timu ipi, uwe wapi wapi, njoo tuzipokee tuzo zetu. Umeelewa eh? Kwa umoja. Hatutaki si mabifu. Muda wa mabifu ushaisha.
Sawa, jana au juzi Harmonize alifanya interview na alifungua kwamba yuko tayari kumwona Diamond, kukua sana Diamond kama Diamond ataenda kumwomba msamaha. Unaona ni time ya hawa wawili kumeza tofauti yao
Mimi ya mambo siwezi kuongelea ndugu yangu kwa sababu siyaujui kikubwa alipoanzia mpaka sasa hivi alipofikia. Kwa hiyo siwezi kutoa neno langu lolote.
kwa uchache tu, yani hadi nyama bo eh.
Bado sijafikia huko ndugu yangu. Bado.
Bana, sikiza tu ya Harmonize umeifuta ya.
Tatu?
Ya Harmonize umeifuta ile ya Tembo.
Taarifa hizo umezipata wapi?
Za ndani kabisa bana, Tembo maana tumuone ilikuwa onekani kwenye mabata tu mwana juzi.
Kwanza mimi ndo shabiki wa kwanza ambaye nalipwa vizuri.
Ah, bana tuache bana bo. Tembo tuache.
Mimi ndo shabiki ambaye nalipwa ndugu yangu.
So Harmonize analipa mashabiki zake.
Sasa mimi ni shabiki ndakindaki.
Tattoo mbona umefuta?
Sijafuta tattoo yoyote.
Tuoneshe.
Zipo. Wewe tattoo gani unaijua ni hapo unasema mimi niifuta, niambie Ya tembo ipo.
Ili ya Tembo. Tuoneshe sasa watu waone kama bado ipo.
Sasa ndugu yangu mimi sitakwambia ipo.
Geuka basi tuone hata kidogo.
Kwa hiyo jamii wewe leo.
Ah, watu wanasema umefuta. Sasa sio mimi, watu wanasema mimi naweza nikana kuamini. Ah, oh, watu sasa.
Siwezi kuifuta tattoo ya mwanangu.
Sawa, tuoneshe.
Ndugu zangu wabishi hawa. Ndugu yangu
Swali ni dogo tu. Kama kweli Tembo hajafuta tattoo ya Harmonize atuonyeshe.
hapo nitakuonyesha.
Geuka basi tuone. Yaani live, hataki masuala ya kuedit hapa. Mashabiki wanasema bwana kamoji Tembo tumeona tattoo hana siku zile ujue.
Hapo ofisini ndugu yangu unajua eh.
Na kidogo tu.
Wewe mambo yako mengi kichizi ndugu yangu.
Bwana, koja tuoneshe tattoo.
Wewe mambo yako mengi kichizi ndugu yangu.
Ah, tuoneshe tattoo.
Ai.
Eh bwana, hem nyanyuka ndugu yangu. Ona tattoo hii hapa.
Bana tattoo bado ipo kumbe. Yenye sura ya HARMONIZE. Tattoo bado ipo. Geuka nyuma tuone nyingine. Bana, waliosema Tembo amefuta tattoo ya HARMONIZE kazi wanayo. Bana Tembo basi tumeona.
Unajua hizo, hii ujue wewe.
Kuna nyingine bwana kaongeza. Izoom, izoom, izoom tumeone vizuri. Bana, na hapa imeandikwa HARMONIZE. Basi tukae chini. Bwana, huyu jamaa ndo hard fans wa HARMONIZE.
Huwezi kunijua hivi.
Unajua kuna watu wanazifuta Tembo eh? Kuna watu wanafuta tattoo ujue. Wewe hujaamua kufuta.
Nitafutaje wakati ni mtu ambaye namkubali? Afu nikwambie kitu ndugu yangu ambacho nahurumia sana, ambao watu wanachora tattoo kwa tamaa. Mtu anachora tattoo ya msanii imradi anahisi kama anapata maokoto. Kwanza mimi nijivunie kwamba mtu ambaye nilimchora ni mtu ambaye alitokea kunikubali sana, kunipenda kama damu zimeendana.
Hata miili pia.
Ehe. Alafu tangu nichore tattoo yake mafanikio yamekuja makubwa sana kwangu.
Mafanikio yapi ambayo yamekuja tueleze?
Kwanza hata wewe mwenyewe kuja hapa yenyewe ni kwa sababu ya mchizi. Sijui na ndugu yangu.
Mimi ningekoje wewe mfanya biashara tu.
Sawa. Na nitakupa zawadi kwa mpekee shemeji. Zipo nyingi.
Utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa da, sema nina wengi. Nitamtafuta yule ambaye ananikosha moyo wangu.
Ipo vizuri. Mimi hapa nauza jumla. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo nimeyapata ni makubwa sana ndugu yangu. Umeona eh? Tunapigana Kariakoo hapa. Kama unavyojua Kariakoo ni mji ambao wenye baraka na wenye wateja wengi. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio yangu nilionayo yametokana na mchizi. Blaza, bosi, tajiri. Umeona ndugu yangu eh? Sasa kuna wengine wanachora tattoo kwa kutaka kupata kitu fulani kwa msanii, ambacho kitu ambacho mimi nataka siku nije nifanye, yani sijui nije niweke nini ile, yani kama kuwapa yani risala kwamba yani wasio wanafanya hivyo tena, watafute hela, watafute hela.
Okay. Sawa, Tembo nataka tumalize na haya maswali machache. HARMONIZE ameonyesha pure love kwa Zuchu. Kwamba ngoma na ringa ni ngoma ambayo anaikubali. Huenda toka Zuchu aanze kuimba miongoni mwa ngoma zake kali ambazo alishakuzoa miongoni. Hajamaanisha kwamba hajatoa ngoma nzuri Zuchu, hapana. Ila katika hata HARMONIZE pia ana zile ngoma ambazo ni kali, alafu kuna zile ambazo tunaziweka katika medium songs, unajua. Na amekubali ngoma ya Sele ya Mbosso. Kwa HARMONIZE kuonesha mapenzi yake kwa baadhi ya wasanii, I mean katika record label ambayo yeye ametoka, unazungumzaje hili swala?
Imeongea mimi hiyo sijui ndugu yangu. Nitakudanganya.
Hujasikia?
Sijasikia hiyo. Mimi siwezi kuongea kitu ambacho sikijui.
Kwa Tembo unafuatiliaga tu jeshi peke yake.
Ah, peke yake. Ndo anipa hela mjini hapa ndugu yangu. Sasa kama mimi napokea dola 2000 kwa mwezi ndugu yangu.
Tembo.
Sasa napokea kwa mwezi alipo
Hivi na HARMONIZE vocha alikupa shilingi ngapi hizo?
ipi?
Hizo tatuzo mchwa alikupaga shilingi ngapi? Sasa nimesikia za ndani HARMONIZE, mdogo wangu bwana sina cha kukulipa ila na kichacha akakushikisha mdogo wake.
Hiyo story ishapita. Mbona alinipa milioni 2.
Milioni 2.
Ni milioni 2 tu eh. Nikaongeza kwa biashara zangu. Ndo baraka ilianzaga hapo. Na ukaribu nilionao mpaka sasa ulikuwa ni mkubwa sana.
Sawa. Mimi nakushukuru time yako. Neno la mwisho kuambia mafans kwa wenzako HARMONIZE.
Watafute sana hela ndo kikubwa. Ukiwa naye ndugu yangu unaheshimika sana. Hata Konde Boy atakupenda sana. Unamshabikia afu uwe na hela.
Okay.
Yani.